Sylvester Mtemashinga ni mmoja wa raia wengi wa Zimbabwe wasio na makazi yanayostahili. Kwa miaka 9 sasa, yeye amekuwa akiishi kwenye kibanda kilichotengenezwa kwa plastiki.
Panapa toshuwa kuti
Matumaini yangu ni kupata fedha za kujenga nyumba ili niishi kwa raha mimi na familia yangu. Ninaishi na mke wangu, mtoto pamoja na mpwa wangu. Lakini kutokana na ugumu wa maisha ni vigumu kupata ajira. Ajira tunazopata hazikidhi mahitaji yetu kwa kuwa tunapata hela za kujikimu tu.
unowana acho mashoma acho haasi kubhadhara mari yakanaka.
Upande wa pili wa barabara kuna ujenzi unaoendelea wa nyumba za kifahari kwa ajili ya watu wa daraja la juu nchini Zimbabwe. Kuza Chatiza ni profesa wa mafunzo ya mipango ya mijini na mashambani katika chuo kikuu cha Zimbabwe. Anasema ni vigumu sana kwa watu maskini nchini humo kumudu kujenga nyumba au hata kununua kutokana na gharama ya juu ya maisha. Anatoa mfano kwamba saruji ya Zimbabwe ni ghali sana katika eneo.
So the cost of putting up structures needs to be looked at.
Gharama ya kujenga makazi inahitaji kuangaliwa tena. Gharama ya mikopo inahitaji kufanyiwa tathmini kwa sasa hivi, kwa kuwa ipo kati ya asilimia 40 hadi 50, wakati tayari uchumi ukiwa hauwezi kumudu gharama ya vifaa vya ujenzi.
Some of the costs of the basic ingredients that you require to put up a house.
Serikali ya Zimbabwe inasema kwamba inaelewa kuhusu uhaba wa nyumba. Waziri wa habari Monica Mutsvangwa anasema kwamba serikali imeanza kujenga nyumba kote nchini kwenye zaidi ya maeneo 50 zikitarajiwa kuwa tayari ifikapo mwaka ujao. Amesema kwamba ujenzi huo ni sehemu ya juhudi za kukidhi mahitaji ya wale walio katika orodha inayosubiri kupatiwa nyumba ambayo imekuwa na watu milioni 1.5 wanaosubiri.
The sites are expected to avail
Tunatarajia kujenga majengo makubwa 324 ya ghorofa yatakayotoa jumla ya nyumba 5184 kwa ajili ya makazi ya dharura. Gharama ya kukamilisha mradi huo kufikia mwaka ujao ni dola milioni 377 za Kimarekani.
$377 million.
Sio mara ya kwanza kwa ahadi za aina hiyo kutolewa, kwa kuwa huwa zikitolewa kila uchaguzi unapokaribia. Kwa Mutemashinga, matumaini makubwa ni kupata makazi mema kwake na familia yake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.